Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Mimi naitwa Gachens Kivuruge, mbele ya skrini ya kamera zetu yupo mama ambaye atakwenda kujitambulisha kwa machache, lakini pia behind the camera nipo na Mopao. Tunazungumzia mziki, lakini pia tunazungumzia maisha kwa ujumla. Soka karibu na TV yetu ili upate kufahamu mambo mengi zaidi ambayo yanaendelea moja kwa moja kabisa kutoka hapa. Mama, habari yako?
Mzuri, upo salama.
Usalama upo? Habari za siku? Mama, nafikiri ndo mara kwanza kabisa unaonekana mbele ya skrini ya kamera zetu, na watazamaji wetu hao wanapendaga wamfahamu mtu ambaye labda anaweza akawa anaongea au tunaongea naye kwa mara ya kwanza. Kwa kujitambulisha labda kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Tonda Ana Koleta.
Nimekuona hapa, lakini pia hapa kitu ambacho kimetuleta ni kuja kumuona msanii wetu hapa ambaye waga tunashirikiana naye kwenye kazi hizi za sanaa. Wewe unasimama kama nani hapa?
Mimi nasimama sawa mama yake
Mama yake. Mama yake mzazi kabisa.
mzazi,
Kwa leo tunazungumza na mama Wizzy Gang.
ndio
Wizzy Gang anaweza kawa kama mtoto wako wangapi hivi?
mtoto wangu wa 14.
Wa 14. Ina maana nyuma ya Wizzy Gang hakuna mwingine. Kwa ndo wa mwisho.
Ndio wa mwisho.
Kwenye tumbo lako labda kunaweza kukaa kama wanawake wangapi hivi na wanaume wangapi?
Wanaume batatu walikufa, bali bakia wao na wadada wao ndio sita.
Na ndo sita. Ukiwa kama mama, nafikiri unaweza ukaelewa historia nzima ya mtoto wako ambaye ni Wizzy Gang, labda anaweza akawa alianza mziki lini, au labda kabla ya kuanza mziki anaweza akawa alikuwa anajihusisha na kitu gani. Angalau unaweza ukatueleza.
Wakati alianza hii muziki sijui mwaka kama ni mwaka gani, sijui.
Lakini ulikuwa unamuona tu anaimba imba hivi. Alikuwa anaanza kuimba akiwa bado mtoto au kwa kipindi hichi alikuwa ishakuwa mkubwa?
Alishakuwa na watu, alishakuwa hivi. Kuimba alianza imba na yeye angali Dar es Salaam.
Sawa sawa. Kidogo ningetamani kupata historia yoyote labda kuhusiana na maisha yake ya muziki kwa ujumla. Kabla ya kwenda kwenye maisha ya muziki, turudi kwanza nyuma kidogo. Kipindi kile unamuona Wizzy Gang anaanza kuimba, labda ulikuwa unamchukuliaje kwanza?
Naona anachukua njia mzuri tu kwake. Hana fujo, hana chochote. Anapenda kimiziki, nitamfanyaje?
Kuna mama wengine wakionaga watoto wao wanaimba vitu vya muziki muziki kidogo wanakuwa wanawakataza. Wewe sio aina ya hao mama.
Siwezi kataza mtoto. Yeye alipenda muziki. Na yeye kwa naimba, ana korofi, ana nini.
Au labda kutokana na mazingira ambayo labda pengine kwa upande wako ulikuwa unayaishi, uliwahi kuona wamama wengine wanafanikiwa kupitia watoto wao kimziki?
Siyaona.
Ina maana tulimruhusu tu kama mtoto kwa kuwa anafanya issue ambazo labda yeye kwa upande wake zinamfurahisha, inabidi afanye.
Yeye afanye tu, si wote tulifurahi sababu alichagulia yeye mwenyewe.
Mama wa Wizzy Gang ni mama wa aina gani? Ni mama ambaye labda ni mcha Mungu wa kanisani? Maana naona kidogo navai ya Kikatoliki au Mroma ni Katoliki.
Romani.
Yaani kwa upande wako kidogo wewe na mambo ya Mungu ni sana kanisani.
Na kubatizwa nilisha kubatizwa.
Na kudhabitishwa jinsi wanasema Katoliki.
Katoliki.
Pengine mtu anaweza kajiuliza kwa nini mama wa Wizzy Gang hakumwambiaga Wizzy Gang aanze kuimba nyimbo za Mungu, labda kumwimbia Mungu. Akaona tu labda muache aende kwenye mambo ya sanaa. Huyu labda unaweza kumjibu vipi?
Hivi sasa ataanza sasa.
Ataanza. Kwa nini? Unahisi kwamba kwa nini ataanza? Ameshajifunza kitu au umemfunza, umemweka chini?
Ataanza, anaenda kuviona kule.
Kule alikuwa anashuhudia shuhudia watu wanaimba nini vitu vya Mungu.
Yeye alikuwa anaimba, anakuwa anasali. Asema mimi nitaokoka. Aokoke tu.
Lakini kutokana na imani yako unahisi kwamba hata akiokoka labda atakuja kwenye kanisa lako la Kiromani, au labda pengine anaweza akachagua dini nyingine mfano wa Kiislamu au Methodist.
Sijui.
Ungetamani labda aje kuwa kwenye dini gani ya kwako au achague kile ambacho ana.
Napenda Romani aende tu. Kama anapenda Waislamu aende tu, nitamfanyaje? Aisha kuwa mtu mzima. Nitaenda huko.
Mama, sasa hivi una wajukuu kama wangapi hivi kutoka kwa Wizzy Gang?
Bajuguu.
Ambao labda wanatoka kwa Wizzy Gang, ambao labda Wizzy Gang amezaa wajukuu wako
Batoto wa Wizzy Gang ni watatu. Mwanaume mmoja, wa kike mbili.
ambao wewe unawafahamu.
Na wafahamu.
Kwa kama tuna tetesi zinasemekana kwamba kidogo ni zaidi ya watatu. Hizi labda ziko Hizi ambazo labda zinazungumzika kwamba Wizzy Gang ana watoto zaidi ya watatu, huna hizi taarifa au?
Sijui ile.
Ina maana wewe unatambua ambao wote wapo hapa.
Watatu. Kila mtu iko kwa bajomba yake.
Sawa, ukipewa nafasi labda ya kumzungumzia mwanao, unaweza ukamzungumzia kivipi labda kutokana na tatizo ambayo imemkuta? Kwanza yeye uhalisia wake uwaga ni mtoto wako wa aina gani? Ni vitu gani ambavyo labda unaonaga kwamba kwa hapa kidogo ni kama hajarekebikaga, hiyo ndio inakuwaga kama kasoro yake?
Ile yote tutaikaa chini, shanafika. Familia tikaa chini na mtoto tumuelezee vizuri, tumwambie basi.
Kipi aache, kipi labda azingatie?
Ataviacha. Hata acha nziki. Ataviacha tu. Mingine vingine ataviacha.
Sawa mama, bana, hii hapa ni Ga Power TV, mimi naitwa Chance Kivuruge, behind the camera yupo Mopao. Nazungumza na mama ambaye ni mama wa msanii Wizzy Gang, tunazungumzia story nzima kwa machache. Na mama, naamini kwamba kwa kipindi hiki ambacho unaonaga mtoto wako anafanya kazi za muziki, kunakuwa na wale watu wengine ambao labda kwa upande wako angalau japokuwa sio sana, unaweza ukawa umeshakutana na nyimbo yao angalau ukaisikiliza. Ni mwimbaji gani wa hapa kwetu kidogo angalau ushasikia nyimbo yake, kwa hao ambao labda wanafanyika kazi na Wizzy Gang?
Alatoni. Alatoni.
Aratoni. Ina maana kwa wasanii wote hapa unamjua ni Aratoni tu.
Sijui majina.
Lakini unapataga muda angalau wa kusikiliza mziki? Hata tukisema labda mziki wa kina Wizzy Gang, unapataga muda wa kusikiliza labda mtoto wako ameimba kitu gani?
Na
Mfano akiachia nyimbo, kuna muda labda unamwambiaga kwamba inabidi angalau niletee ule wimbo kwanza niusikilize kwanza, nisikie kipi ambacho mnaweza mkao mmekiimba au mmekishoot kama video.
ile kipindi alikuwa kule nishuka nasema mniwekee muziki nisikie. Palikuwa wananiwekea, nasikia sauti zake naanza kulia.
Ulikuwa unalia. Ko ukisikiaga nyimbo zake kwa kipindi hicho ambacho alikuwa kule, ilikuwa kinakuumiza.
Nilikuwa nalia sana.
Na kipi labda ambacho pengine kinaweza kikawa kama kilikuwa kinakuumiza kiasi kwamba unalia mawazo tu mara baada ya kusikia sauti zake, kazi zake, au
Mawazo kusikia nyimbo, mimi zione mtoto naanza kulia.
wakubwa zake wote wapo hapa au kidogo wamesafiri safiri Marekani kule?
Bote biko kule nyumbani. Bawili biko ae, mwingine yuko kule kuna Ghana na yeye yuko hapa.
Sawa mama, naamini kwa kiasi fulani tumezungumza mambo mengi sana kuhusiana na kazi za Wizzy Gang. Lakini pia kwa mwisho tu ningetamani labda nijue kwa upande wako ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakufanya. Nataka nizungumzie Kiingereza kidogo, sijui kama utaelewa, ile nitakirudia. Ni kipi labda ambacho pengine kwa upande wako kilikuwa kinakufanya ummiss, yani umkumbuke kwa kipindi hicho labda ulikuwa haupo naye karibu? Ulikuwa unamkumbuka kwa lipi?
Nikosi kumbuka mtoto na mimi simuone.
Tofauti kwanza na kuwa mtoto. Labda kuna kuwa, si unajua unaweza ukawa na watoto 10 lakini mmoja unamkumbukiaga kwa kitu fulani. Yaani fulani angekuwa hapa kama ningekuwa naona huu mpira unapigwa, unasukumwa, labda wangekuwa wanacheza cheza pale. Kwa yeye kama yeye labda ni kipi ambacho ulikuwa unakikumbuka labda kwa kipindi kile ambacho alikuwa hayupo?
One kwanza hii kambi kuna baridi. Kuimba kwake kuchangamsha kambi. Lakini hivi iko nani? Hii ina baridi. Niwezi kukumbuka kwa hiyo.
Ina maana mama ni mama, lakini pia mama ni shabiki wa mwanae.
Ni hivyo baba.
Sawa basi, waambie watazamaji wetu kitu chochote. Waambie watu ambao huwaga wanasikiliza nyimbo za Wizzy Gang, wanaomkubali na kukubali kazi zake, tunawaambia kitu gani kama mama ambaye ni shabiki wa mwanae?
Bakwe banaimba nye wote pamoja tu na Wizzy Gang. Si bote tunakubali na familia yote tunakubali. Aimbe tu.
Umemshauri mara baada ya kutoka kule ataimba wimbo wa aina gani?
Atoyaikaa chini kwanza.
Nasikia atapiga nyimbo ya Mungu kidogo kufanya kutoka kama shukrani. Ile unalipitisha.
Aimbe tu. Vyote ni vya Mungu. Tumpe nini baba?
Asifiwe.
Ni mwema huyu.
Mama, uliwahi kuimba kanisani? Mbona kama uliwahi kuimba kanisani?
Mungu ni mwema kama Wizzy Gang leo tunamuona.
Mama, uliwahi kuimba kanisani zamani?
Mie?
Haujawahi kuimba. Lakini unaonekana kidogo ni kama uliwahi kuimba. Sawa, mimi nakushukuru sana kwa muda wako, asante sana. Lakini pia tumependa kitu ambacho umekizungumza kama maelezo ya mama kwa mwanae. Hatuna mengi ya kuzungumza, tuwaage basi watu.
Sawa. Kubotelengi koboko la pasi.
Lingala hiyo unakijuaga?
Nasemaka. Si mimi niko mtoto.
Sawa bana, hii hapa ni Ga Power TV Online. Of course, subscribe, like, comment na kushare ili kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Chance Kivuruge, nilikuwa na mama hapa, nilikuwa nazungumza naye mastori mawili matatu machache kuhusiana na maisha yake, maisha ya Wizzy Gang kwa ujumla. Bye bye.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.